Usalama Waziri Kithure Kindiki amesema kuwa serikali imeimarisha juhudi za kupambana na wahalifu wanaoleta ukosefu wa usalama katika eneo la Sondu. Kindiki alizungumza alipozuru eneo la Sondu siku chache baada ya vita vya kikabila kupelekea maafa na uharibifu mkubwa wa mali. Brian Amwai na taarifa hiyo zaidi.
Siku chache baada ya vita vya kikabila kati ya Wajaluo na Wakalenjin katika mpaka wa Sondu, waziri wa usalama Kithure Kindiki amezuru eneo hilo akiwa na ari ya kukabiliana na wale wanaoleta utengamano kati ya jamii hizo zinazoishi katika mpaka huo.
Those who committed crimes on Wednesday in this town were not doing so because of border disputes or because of any other disputes. They were doing so because they are criminals and they have joined together with other types of criminals who want to destroy our country. Kwa hivyo sisi kama maofisa wa usalama wa taifa letu la Kenya hatutakubali mtu yoyote kujisingizia mambo ya siasa, mambo ya mipaka, kuumiza watu wengine na kuhatarisha usalama wa nchi.
Kindiki alisisitiza kuwa uchunguzi unafanyika na kuwa wote waliohusika watachukuliwa hatua, huku akiwataka wakazi kuishi kwa amani.
Ukiua mwenzako ambao unafikiri ile shamba ako nayo unafikiri ni shamba yako, ukimuua umepata hiyo title deed? Si bado title deed bado iko vile imeandikwa? Si watoto wa huyo mtu wataendelea na kurithi hiyo mali? Kwa hivyo suluhisho ya mashamba sio vita. Suluhisho ya mashamba ni kwenda kotini, ni kutafuta wazee, ni kutafuta serikali. Tunaketi, kama ni shida hapa Sondu, tunaketi, tunajadiliana.
Vita kati ya jamii ya Waluo na Wakalenjin hivi karibuni vimepelekea vifo vya watu kadhaa, uharibifu wa mali na kuacha wengi bila makao.
Ya kwamba kaunti zote zetu katika Jamhuri ya Kenya ambazo ziko na shida na matatizo ya kimipaka, tutasaidiana na jamii kutoka pande zote na wazee na viongozi wa kisiasa na maofisa wenzangu wa serikali ili tutatue shida hizo zote moja kwa moja mpaka kila sehemu yetu ya Kenya kuwe na amani ya kudumu.
Brian Amwai, Look Up TV.